Unajua Sani, kuna sometime mtu unakuwa na mawazo sana sana kupitiliza. Unahitaji rafiki ambaye anakuliwaza na kukuambia vitu vya maana, pengine madili, kuja kufanya kazi za maana, kuingiza pesa, sio kuitiana mambo ya kipumbavu kama haya. Upumbavu upumbavu huu, tuitiane madili ya hela. Unakuja kuniambia ujinga kama huu. Mambo yangu mimi na mke wangu yanahusiana vipi urafiki wangu mimi na wewe? Umekosa pointi ya kuongea mpaka uje kuzungumza mambo haya
Sawa, lakini Chidi, kumbuka yeye bado anakupenda na anaumia. Sasa unapokuwa unafanya vitu kwamba mnamuita mwanamke mwingine ndani kwenye chumba chake, hivi imagine kama ungekuwa ni wewe ungejisikiaje? Basi yeye amuingize mwanaume mwingine ndani, ungejisikiaje?
hivi? Mimi unaona mimi simtendei haki yule, si ndio? Kama naingiza wanawake sijui nini pale pale yupo. Urafiki utabaki kuwa urafiki wangu baina yangu na wewe, ila mambo ya mke ya ndani kama ya ndani yaache ndani.
Inatosha Chidi. Hivi una akili gani Chidi? Umeponda na kichaa? Eh? Hivi ni mara ngapi tunakwambia kila siku? Kwani unielewi? Hivi unadhani unatenda sahihi? Hivi unatumia akili kweli sawa sawa? Au ushakuwa chizi sasa hivi? Ushakuwa una akili kabisa? Eh? Chidi, mimi nakufahamu. Tena kufahamu kabisa na hatujui hata siku moja kugombana. Na kama unataka tugombane, mimi niko tayari. Sawa?
Sikia nikwambie kitu kimoja, mambo yangu na mimi na mke wangu yaache kama yalivyo. Urafiki wetu mimi na wewe sio kuingilia mambo ya mke wangu, yanahusiana nini? Sikia nikwambie kitu kimoja, siku nyingine unapoongea na mimi ongea mambo ya pointi na sio mambo ya kipumbavu pumbavu. Alafu mimi na wewe urafiki basi, kwa sababu siwezi kuwa na rafiki mpumbavu kama wewe.
Sawa tu, haina shida, sawa tu.
Mpumbavu wewe.
Yaani kuna watu wengine hawana akili kabisa duniani. Hivi mtu ana mke wake, alafu anakuja kumuingiza mwanamke ndani, kwenye chumba chake. Hii kweli ni haki kabisa kweli? Yaani kuna watu wengine hawana akili kabisa.
Mke wangu, nadhani unajua maisha tunayoishi hapa nyumbani, ila nikuahidi kitu kimoja. Kuna miradi yangu ambayo naifukuzia, nataka ikitiki, nataka tununue kiwanja kikubwa, tuje kujenga mjengo mkubwa na ili tudumishe upendo wetu na tuondokane na maisha haya tunayoishi. Maana mimi sipendi mke wangu, maisha haya tunayoishi ni magumu sana. Na imani tutashikamana mpaka tone letu la mwisho. Au unaonaje mke wangu? Sijui nikwambie kitu gani mke wangu, kwa sababu katika wanawake ambao nimewapenda ni wewe namba moja. Sijaona mwanamke yoyote yule ambaye anaweza kunivutia zaidi yako.
Niambie mwanangu, vipi kuhusu biashara inaendeleaje?
Yaani kuhusu biashara mama mdogo mimi hata sielewi.
Uelewi vipi?
Yaani naona mambo yapo sawa tu.
Unakopesha wewe.
Hata sikopeshi lakini nashangaa hela sioni.
Sasa uioni vipi? Hivyo unajua mimi nimekupa hiyo biashara nimekuona wewe ni mkubwa kuliko wale wengine. Nimekupa hiyo biashara uendeshe. Sasa unaniambia hela uioni, uioni vipi?
Hata sikopeshi.
Sawa, niambie vipi kuku? Walikuwa 170 wamebaki wangapi?
Yaani kuhusu kuku mama ndo kabisa nachanganyikiwa maana nisielewi kabisa. Yaani sielewi, yaani mpaka naona aibu kukuelezea.
Kwa sasa unavyoniambia uelewi unamaanisha nini? Uiendeshe hiyo biashara, usiniambie uelewi. Yaani usiniambie uelewi kabisa. Iendeshe biashara hiyo. Sawa?
Sawa, nimekuelewa, nitajitahidi. Vipi wadogo zangu wako wapi?
Sasa nilimtuma dukani, nashangaa mpaka sasa hajarudi. Alafu dukani kwenye hata sio mbali.
Nadia?
Nadia ametoka tangu asubuhi, amesema anaenda mazoezi. Lakini nina wasiwasi yule mwendawazimu asije akakutana naye njiani. Anikera yule kaka.
Shemeji chizi.
Yaani simpendi hatari yani.
Lakini vipi mazoezi na ile hali yake?
Ni sawa akifanya mazoezi, lakini wasiwasi wangu ni yule mwanaume tu.
Basi sawa, mimi nipo ndani.
Sawa, ukikuta kama simu yake kaondoka nayo jaribu kumpigia ili ujue anarudi au bado anafanya hayo mazoezi yake. Sawa?
Haya, sawa.
Haya.
Chili hapa.
Wewe acha tu mwanangu. Vipi? Mbona kupigia simu afu upokei eh?
Nimeota sana miss call zako sema kwenye simu ila nilikuwa najiandaa. Vipi Chidi hujamuona?
Acha mambo ya Chidi. Unajua Chidi na mambo ya kipusipusi. Umeona? Baada ya kukutana naye nikamwelekeza kuhusu issue ambayo anaifanya yeye. Sasa baada ya kuongea naye katika kauli, umeona? Akatoka kwa hasira. Kuna kauli ambayo nilimwambia kuhusu maisha yake jinsi yalivyo. Unajua sasa hivi Chidi ana mwanamke mwingine.
Chidi huyu Chidi?
Ndio.
Basi hapo unapata picha. Kwa sababu Chidi tukiwa kazini namuona anapokea simu, naona simuelewi sasa hivi. Nikimuuliza vipi mwanangu hataki kunijibu.
Basi. Mimi nakwambia Chidi sasa hivi kabadilika. Chidi sio kama wa zamani.
Yaani uchawi huko. Shemeji alipokuwa mkali vile, anapata tena mke mwingine Chidi.
Anazingua. Vipi mwanangu kuhusu masuala ya kazi?
Kazi zipo, mimi ndio kuja kwa cheki hapa ndio tafuta Chidi ila sio poa. Tusumize ndonga yetu.
Au sio?
Kuna kiraka tukakimalizie kule. Wenzetu wa
Huyu jamaa anipigia huyu.
Nani? Sio Chidi huyo.